Naam, Wakenya wenzangu, natumai mahali popote pale mlipo muhu jambo, na mimi hapa si jambo. Naam, nipo hapa na mzee Nganga tuzungumzie kile ambacho kimeweza kufanyika leo hii ambacho kimeweza kutikiza wengi wa Wakenya ambao hawako wanatarajia kitu kama hicho kinaweza kufanyika. Maanake tunamkumbuka Raila Amolo Odinga akisema kwamba hataweza kujiunga na serikali ambayo si nzuri, ambayo imekuwa ikiangamiza Wakenya. Hebu tusikie mzee ana yepi ya kusema. Karibu sana.
Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga.
Naam.
Nataka kusema ukweli wa mambo.
Naam.
Raila ni hypocrite by nature. Yaani mnafiki ya kuzaliwa. Kitu ya kwanza, mtu mnafiki tabia zake huonekana ukweli. Kwa nini nasema kwamba ni mnafiki? Nilimwambia hapo awali kwamba mnafiki anakuwa na dalili tatu. Mdomo yake huongea uongo, akifanya hati atimizi, na yeye huchukua vitu za watu na njia ya ujanja. Mimi nataka kuambia wazi. Raila Amolo Odinga alituambianga hapo awali 2013 na 2017 kwamba driver ni mwizi, driver ni mwizi na conductor, driver ni mlevi na conductor ni mwizi. Sasa hiyo alikuwa anarivaa nani, Uhuru Kenyatta ni mlevi wa kupindukia na Ruto ni mwizi. 2022 akasema kuna njia naweza ungana na mtu kama mwizi kama Ruto kwa sababu ni mwizi. Leo hadharani mchana ya Mungu ameungana. Hiyo ni kuonyesha kwamba yeye mwenyewe ile story huwa anatuambia ni hadithi ya Kakazungura. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, ikiwa itawezekana, hakuna mahali ambaye Raila anaweza chukuliwa, kwa sababu according to my understanding is a political prostitute, ni malaya wa siasa, kwa sababu kama alikuwa kwa kitanda na Moi mpaka 1998 wakashare one bed, mmoja akawa secretary general, mwingine akakuwa nini, mwingine akakuwa president na akapewa wengine, wakaunganisha NDP na KANU 2008 wakaingia kwa one bed kwa GCG, Grand Coalition Government, na Kibaki yeye akiwa alikuwa amesimama na ODM akasema akuja namba 2. Kwa hivyo sasa amefanya nini? Wameungana wakashare one bed now, wakasema ni mkate nusu. Hiyo one bed na maanisha nikawa vile mimi na wewe tukishikana na kuwa kitu moja, inakuwa hao akaungana, akawa yeye mwenyewe ndio prime minister. 2018 ule mlevi ambaye alikuwa anasema ni mlevi wa kupindukia, wakaingia kwa one bed, akasema ni handshake. Akaenda akaita kawararu kengine, waria mwingine akasema huyu basi ni wa Luo Nyanza, aka represent Luo Nyanza huyu Mohamed Junet, na akaita msichana wake na akaita lawyer wake wale wale tu walikuwa Mombasa juzi, Paulo Mwangi, akaenda akaweka signature akasema ni handshake. Akasema nimepatana ndugu yangu huyu, tumetoka naye tangu mbali. Tukaona hii si ni ukora. Juzi ni vile tu amekosa nafasi ya kuungana na Mohamed Yusuf kwa sababu yeye ni mtu, yani tuseme huyu ni malaya, pure malaya wa siasa.
Wasema wamekosa handshake kule Djibouti.
Sikiza, ni Djibouti alikosa handshake. Na ni vile sasa yeye ule bwana alikuwa amemwambia bwana, mimi hii kiti ya AUC haitaki mzee wa kusinzia hapo na kusema ati kumebambauka, hiyo ni ujinga. Kwa hivyo tafuta mtu mwingine na wewe urudi kwenu nyumbani. Si amerudi nyumbani akaja kusumbua. Anakuja kusema kwamba anakuja kuunganisha. Anaunganisha afanye nini? Raila ana vision, ana mission, na nikwambie kweli, vision without mission is dead. Huwezi kuwa kila wakati mimi natetea wananchi. Wanataka wananchi ametusaidiana. Wakati ambaye ameenda kuungana hapo amesaidiana. Ametusaidiana. Watu wamepigana hapo, aleta watu wapigane hapo, akasema tumefanya handshake, tumeweka signature. Tumeweka signature ikakuwa nini? Hii ilikuwa njia mpya ya kuunganisha kabila hii na ile nyingine. Kwa sababu kutoa Atani, kuweka Atani, anaitwa Atani ama anaitwa nani? Ata ule wa mbunge wa Alego Usonga. Anaitwa nani? Adani. Kutoa Adani, muweke kuweka Adani ukiwa umetoa Ndindi Nyoro, hiyo ni kukonganisha Kikuyu na nani? Na mwingine na Wajaluo. Ya pili, Utawezaje kutoa watu wale wa maana ambaye wanastahili kuwa kama eh? Si anaitwa Hatani, mimi najua ule wa mbunge wa Alego Usonga. Kwa hivyo na kana mahali zingine mpaka wanatoa wale wa Senate, anaweka brother yake mzee ambaye ako na almost 100 years, mzee ambaye ako na 100 years surely, kwani hamuna huruma? Kusema hilo kweli, hata ukiuliza nani kama nani yako fikisha hakuwa na miaka 100 na alikuwa anasinzia mpaka anashindwa kutembea. Huyu ndio huyu yuko na 80 years na si first born. Ule ndio mzee kuliko yeye na miaka ingine kama 10. Sasa kama huyu yuko na 180 na ni ile ya kungezi, ukiangalia na Oburu yuko na ngapi? Alafu unaenda kumweka hapo. Anafanya. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko hii ni conman ambaye mimi nasema wacha tukosane tukae hivyo, kwa sababu sina time ya kushirikiana na mtu ambaye ni conman. Hatuwezi kuwa kama tunaongelelea vijana wanabaki nje, hawa vijana ambaye wajukuu wake hata hawana kazi, kazi yao ni wajitafutia wao wenyewe. Tukijaribu kusonga, yeye mwenyewe amekuwa ile ambayo nawaambianga kwamba amekaa kwa mlango wa ufalme, hawezi kuruhusu wengine waingie. Hebu niambie sasa hii watafanya kazi namna gani? Umekimbia kimbia kidogo, umeweza kufanya handshake, mambo ambayo ni total nonsense. Kwa hivyo according to me ni lazima tutafute njia ambayo tunaweza kusonga, lakini amefanya jambo la maana kwa sababu tayari tumeona vile ambayo tunaweza fanya minus the obstacles in the house. Yes.
Naam, tumeona Wakenya wakizungumza leo wakisema kwamba Raila Amolo Odinga, wakimkashifu sana, wakisema kwamba amekuwa kwa serikali ya kila serikali amekuwa ndani na akiingia pale ndani hakuna kitu hufanya. Na Wakenya sasa hivi wameanza kurai kwamba kuweze kuwekwa ule muktadha kwamba zile term limit za handshake ziweze kupunguzwa. Labda mwasemaje?
Mimi nataka kuambia hivi, kama umewahi kusoma Biblia utaelewa kwamba Raila ni nani. Raila ukisoma kitabu ya Biblia, ya kitabu ya Ayubu inasema kwamba wakati mmoja Bwana Mungu wa majeshi akiangalia parade ya malaika wake amepata shetani hapo ndani. Akamuuliza, kwani umetoka wapi? Akatembea huko na huko akitafuta na kuteremka tena duniani. Akamuuliza, unaonaga rafiki yangu Yusuf nini Ayubu? Nataka kuambia hivi, Raila is one of the devil in this country. Kwa sababu amesimama katikati ya nini ya mlango wa ufalme. Hatuwezi kupata change Raila akiwa hai, kwa sababu yeye mwenyewe ndio obstacle. Tumekuwa naye tukipigania naye tukidhania tuko naye pamoja, kumbe yeye kazi yake ni kuja kumeza watu wale wengine, kazi yake ni kuharibu na kuharibu kila jambo. Hebu fikiria kama 1997 alikuja namba 3 na akasema kwamba watu wa opposition waungane. Akiwa kwa wakipanga na watu wa opposition tuungane, yeye alikuwa punde si punde akaenda kuungana Moi, ameza nini na akapewa mambo ya energy kama vile amefanya this time round. 2008 akavuruga tena, alikuwa amevuruga 2005 wakati wa referendum, tuko naye pamoja, anakaa kama malaika, kumbe ni shetani wa nuru.
Wadhania kwamba Raila Amolo Odinga saizi kuungana na serikali ataweza kusave ile political career yake William Samoei Ruto ifikapo mwaka wa 2027?
Nakwambia hivi, Raila ile kitu ambaye atasave ni political conmanship. That's reality. Tuache kushinda kudanganyana, sina time ya kuwa kudanganya, kwa sababu either vijana washikane vizuri kama vile ambayo alikuwa ameshikana wakati wa Jezi na wa make sure kwamba this takataka yote iondoke, kwa sababu there's no difference between Raila and Ruto. Is one and the same. They think about their stomach only. Kwa hivyo instead ya kuharibu time tukishinda tukisukumana, huyu ndiye afanya nini, huyu ndiye atafanya nini, hiyo ni kazi ya ujinga. The best way to make sure kwamba tumesukumana na huyu jamaa na amefanya jambo la maana, kwa sababu kitu ya kwanza hawa wakora wote wameingia hapo. Kwa hivyo ule ambaye ningeomba ni kama Kalonzo iko na hiyo tabia, na yeye mwenyewe anjoin hapo, ndio tuweze kuona what to do. Hiyo story ambayo nasema mambo ya Nandiko, nataka wajoin hapo wote, ndio tuwaondoe wote kwa jumla. Hakuna haja ya kuwa kama tunaweka hope kwa mtu ambaye hayuko hope. Kama Raila alikuwa anataka kuwa president this time round ndiye angechukua, kwa sababu Ruto alikuwa aende kabisa kulingana vile ambaye alikuwa amesukuma na Na vijana wa Gen Z. Lakini kwa sababu ya ushenzi na upumbavu ya Raila alisababisha akakuwa nini? Aka remain. Kwa sababu akionyeshwa hivi anakaa kama hizi ng'ombe za grade. Ng'ombe ya grade unaanza kuchukua tu kasufuria uweke tu kilo 1 ya unga, uivurute kutoka Westland mpaka hapa. Ukimaliza oh. Yeye mwenyewe akionyesha tu chukua hii kidogo bwana. Alafu acha na hii maneno. Hiyo story inaisha. Nataka kudhibitisha hiyo mambo yangu. Kwa sababu naongea na confidence na sidanganyi. Ya kwanza 1998 aliungana. 2007 and 8 akaungana. 2013 akaungana. Na 18 akaungana. 2022 tena ameenda kuungana. Si ni kweli? Sasa hizo zote kusema hilo kweli, hao watu wote ba president wanne, yeye mwenyewe ndiye anakuwa akikosewa. Huwezi kujua huyu jamani mnafiki. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana Mzee Nganga kuweza kuzungumza na sisi hapa Mururi TV na Kenya Digital News. Na Waswahili walisema kwamba, mpenzi mtazamaji, kwamba cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu, na mtu ni utu. Asiyekuwa na utu si mtu, lakini si kila mtu ana utu. Hebu tafakari.